Done so much for you, yeah, completely.
Siku moja Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake wakiwa wanatoka mahali wanaelekea sehemu inaitwa Filipi. Akiwa njiani aliwauliza wanafunzi wake kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 16 ule mstari wa 13, 14 na wa 15. Utaona Yesu akiwauliza wanafunzi wake anawaambia, watu huninena kuwa mimi ni nani? Wanafunzi wake wakamjibu majibu aliyomjibu, lakini baadaye akawauliza pia na wanafunzi wake akasema, ule mstari wa 15 akasema, akawaambia, nanyi mwaninena kuwa mimi ni nani? Lilikuwa ni swali lile lile. Mara ya kwanza aliwauliza kwa habari ya watu wengine, mara ya pili akaja kuwauliza kwa habari ya wale wanafunzi wake alionao. Nachotaka ni ukielewe leo na ujifunze leo kwamba jifunze kujifanyia tathmini ya kama watu ulionao wanakuelewa, watu unaoongozana nao wanakuelewa, watu walio nyuma yako kama wanakuelewa. Yesu alichotafuta pale ni wanafunzi kama wanamuelewa pia, kwa sababu alikuwa anataka kujua maoni, watu wanamzungumzaje, watu wanamsemaje yeye. Na alipopata kujua kwamba watu wanamsemaje na wanamzungumzaje, akaja hatua ya pili akauliza wanafunzi wake, na nyinyi je, mwaninenaje mimi? Sikiliza, hakusema watu wananionaje, alisema watu wananinenaje. Hakusema watu wanajua mimi naitwa nani, alisema watu wananinenaje. Yaani habari gani zinazotapakaa mtaani zinazohusu mimi? Nikuulize wewe unanisikiliza, ni habari gani zinazotambaa mtaani zinazokuhusu wewe? Ni habari gani unazo zinazotapakaa mtaani? Watu wanakuelewa au watu wanaishi na wewe kwa mfumo gani? Lazima ujifunze kujua taarifa zako zinazoenea mtaani. Ukijifunza kujua taarifa zako zinazoenea mtaani, kuna mambo utaanza kuyafanyia kazi. Ziko kama ni taarifa mbaya, utaanza kujua kumbe okay, kumbe watu wanaelewa vibaya. Kama ni taarifa njema, utajua kabisa kumbe watu wananielewa vizuri. Kubwa la msingi ni kujua aina gani ya taarifa zinazoenea mtaani zinazokuhusu wewe. Ni aina gani ya taarifa ambazo ziko mtaani, lakini wale watu uliokaa nao pale kama na wenyewe wanazielewa. Lakini pia aina gani ya watu unaoongozana nao, aina gani ya marafiki wanaokuzunguka, aina gani ya ndugu ulio nao, wao pia wanakuelewaje, wao pia wana taarifa gani kuhusu wewe. Ni muhimu kufanyia kazi hicho kitu. Ni muhimu ukajua wanaokuzunguka wanakuonaje wewe. Kama ni mke wako ukajua anakuonaje, kama ni mume wako ukajua anakuonaje, kama ni watoto wako ukajua kabisa wanakunenaje, wana taarifa gani zinazozunguka mtaani. Ndio la msingi sana kujua ni taarifa zipi ambazo zinaenea mtaani zinazokuhusu wewe, ni taarifa zipi zinazoenea mtaani zinazokuhusu wewe, ili ikusaidie kuanza kuzifanyia kazi. Japo kwenye Biblia hatuoni kama Yesu alidili sana na maneno ya watu wengine waliokuwa wameyasema, alidili sana na ile sentensi ambayo wao wanavyomuona wanafunzi wake. Kwa hiyo ni muhimu na wewe sana watu wanaoongozana nao wakakuelewa. Unachotaka kufanya kitu, shirikisha wakuelewe vizuri, ili na wao wajue unataka kufanya nini, wajue una programu gani, wajue unataka kwenda wapi, na wakujue na uwezo ulionao.
Hello, brothers and sisters on the internet. I am Pastor Benjamin Dube, and if you were blessed by this song, be sure to download it from iTunes by clicking the iTunes logo over there.
Itakusaidia sana kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Jifunze kutizama kwa macho kwa staili hiyo. Amina.
You can also